Happy Sunday, ladies and gentlemen. Karibu ili sasa niweze kuwafahamisha yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya mnamo tarehe 19 Mei mwaka 2024. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutuonyesha, ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Sasa hivi tuko 64,000 subscribers and I thank God and I thank you, we are moving at a good speed. Ladies and gentlemen, gazeti la Sunday Nation linaripoti kwamba serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto imekataa kumpea Uhuru Kenyatta kiinua mgongo, ukipenda retirement benefits, tangia Uhuru Kenyatta alipoweza kuondoka mamlakani. Vile vile gazeti hili linaripoti kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kuondoa yale magari ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kupewa kikatiba. Yaani the Ruto's regime has withdrawn Uhuru's vehicles. Haya yanakuja baada ya LIMURU 3 kuweza kumtangaza Uhuru Kenyatta kuwa yeye ni kingpin ama ukipenda msemaji wa Mlima Kenya. Ladies and gentlemen, kile ambacho nakuomba andamana nami sako kwa bako ili niweze kukusimulia haya uyaelewe. Gazeti la Sunday Nation ile ambalo unaona hapo likaweza kuripoti hivi: starved of cash, yaani Uhuru Kenyatta hana pesa za kutumia yeye kama rais mstaafu. Kumbuka kwamba katiba inasema kwamba rais ambaye ameweza kuondoka mamlakani kuna pesa ambazo anapewa, apewe magari, apewe afisi, apewe ulinzi, apewe wafanyakazi. Hilo chini ya utawala wa William Ruto hakuna. While there has not been any recent public clash between President Ruto and his predecessor Uhuru Kenyatta, it seems the frosty relationship between the two friends turned foes has deteriorated as the office of the retired head of the state is crippled with funds frozen despite allocation and despite their letters are ignored. So tunaambiwa kwamba licha kwamba hivi karibuni Uhuru Kenyatta hawajaweza kurushiana cheche za maneno na William Ruto, afisi ya Uhuru Kenyatta haina pesa, licha kwamba pesa zile zimeweza kupitishwa kikatiba. Hizi hela zinakwenda wapi? Tunataka kuweza kuangalia haya, alafu tuweze kuona sababu gani ambazo zinafanya William Ruto kuweza kumpitisha Uhuru Kenyatta kwa haya. Tunaambiwa kwamba na hili gazeti, baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kupeana mikoba ya kazi, zana za kazi kuelekea kwa William Ruto mnamo Septemba tarehe 13 mwaka 2022, Uhuru Kenyatta aliweza kuelekea katika nyumba yake ambayo iko karibu na State House upande wa Nairobi, nyumba yake ambayo inaitwa Caledonia House, mahala ambapo nyumba ile ilikuwa inajengwa tangia alipoweza kuingia mamlakani. Kwa hivyo mahala ambapo Uhuru Kenyatta anaishi ni next to State House. Baada ya Uhuru Kenyatta kuweza kuondoka mamlakani, ladies and gentlemen, aliweza kuelekea nyumbani kwake na magari manne ya serikali ambayo yalikuwa yanamsindikiza. Believe me, ladies and gentlemen, kulingana na jinsi ambavyo tunaambiwa na gazeti la Daily Nation hili ambalo unaona hapo ambalo ni Sunday Nation, wiki chache baada ya William Ruto kuweza kuingia mamlakani, aliweza kutuma maafisa wa polisi wa kikosi cha Elite ambacho kilikuwa kikimchunga Uhuru Kenyatta for 10 good years, kikaenda nyumbani kwake Uhuru Kenyatta upande wa Caledonia House, kisha wakachukua yale magari ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ameenda nayo nyumbani ya serikali, kisha wakaharas wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika nyumba yake Uhuru Kenyatta. Na nielewa, ladies and gentlemen. So waliweza kumnyang'anya Uhuru Kenyatta magari. Maafisa wa polisi ambao waliweza kutumwa pale wakaanza kuwatusi wafanyakazi, wakaanza kuwapiga wafanyakazi. Ukitaka kuamini kile ambacho nakuambia, nunua gazeti la Daily Nation, Sunday Nation tarehe 19 May uweze kulisoma hilo.
Hata kama haijaweza kujulikana ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha William Ruto na Uhuru Kenyatta kuweza kukosana, mpenzi mtazamaji, inadaiwa kwamba afisi ya Uhuru Kenyatta imeweza kunyimwa bajeti, kitu ambacho kimeweza kumfanya Uhuru Kenyatta kuweza kuingia ndani ya akaunti zake, mali yake, kisha anatumia zile pesa zake kuweza kuhakikisha kwamba afisi yake, wafanyakazi wake wanalipwa, despite bajeti ya 2023 kuweza kupitisha kwamba bilioni 1 ikuwe kando iwe ikilipa wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika afisi ya Uhuru Kenyatta. Na haya yanatendeka miezi 20 baada ya William Ruto kuweza kuchukua uongozi. Gazeti hili linatuambia vizuri kwamba Uhuru Kenyatta wakati mwingine analazimika kuweza kuwalipa mpaka his government personal bodyguards. Kuna wale maafisa wa polisi wale ambao wanachunga rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Inasemekana kwamba Uhuru Kenyatta wakati mwingine analazimika kuweza kuwalipa pesa zake kipindi ambapo maybe wanafanya local travels pamoja na international travels. Mfano, mpenzi mtazamaji, tumeweza kupewa mfano na gazeti hili kulingana na taarifa ambazo waliweza kupewa kutoka kwa serikali ama kutoka kwa afisi ya Uhuru Kenyatta kwamba wakati mwingine kipindi ambapo Uhuru Kenyatta anataka kutravel hapa nchini, maybe kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, na kipindi kingine wakati ambapo Uhuru Kenyatta anataka kutoka hapa nchini Kenya kuelekea rubaa za kimataifa, serikali huwa inakataa kabisa kufacilitate Uhuru Kenyatta's local travels and foreign travels. Local travels, serikali inafaa kumpea ndege atembelee. Foreign travels, serikali inafaa kuarrange na kuweza kumpea ndege mahala ambapo Uhuru Kenyatta anaelekea, lakini hicho hawajai kikifanya, licha kwamba afisi ya Uhuru Kenyatta imekuwa ikiandika barua kuelekea kwa serikali ya Bwana Ruto waweze kuwapea hiyo facilitation, serikali hii imeweza kukataa. Kulingana na Uhuru's Chief of Staff, yule msimamizi wa wafanyakazi mwenye anaitwa Kinuthia Mbugua, anatuambia kwamba kipindi kimoja, kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa anatoka hapa nchini Kenya kuelekea Nigeria. Nani anakumbuka last year kipindi ambapo Nigeria walikuwa wanafanya uchaguzi? Uhuru Kenyatta akachaguliwa aende kuangalia ule uchaguzi, akamaliza, si ndio? Alafu baadaye Uhuru Kenyatta akaalikwa kama guest speaker katika inauguration, yaani maapisho yake rais mpya Bola Tinubu wa Nigeria. So Uhuru Kenyatta akaweza kuandika barua kuelekea kwa serikali akiwaambia kwamba naenda mahali fulani, naomba mnipee usafiri muweze kuwalipa bodyguards. But tunaambiwa kwamba serikali ya Bwana Ruto iliweza kukataa hilo ombi. Vile vile tunaambiwa kwamba mtu ambaye alikuwa amealika Uhuru Kenyatta kuelekea pale ni rais mstaafu wa Nigeria Bwana Muhammadu Buhari, ili kuweza kufika aweze kutoa speech yeye kama rais mstaafu. Tukiachana na ya Nigeria, ladies and gentlemen, vile vile Kinuthia Mbugua anataka kutuambia kwamba mkitaka kuamini kila ambacho nasema, January 2024 Uhuru Kenyatta was supposed to move from Kenya to Congo to attend Felix Tshisekedi's inauguration, swearing in in the other language. Kinuthia Mbugua yeye kama chief of staff akaweza kuandika barua kuelekea kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto State House, akawaambia kwamba Uhuru Kenyatta anatoka hapa nchini Kenya aelekee Congo kuhudhuria hafla ya maapisho yake Felix Tshisekedi. Lakini Kinuthia Mbugua anatuambia kwamba State House iliweza kukataa kwamba hawapei Uhuru Kenyatta usafiri, hawampei ndege, hawamlipii ndege, kitu ambacho kiliweza kubidi taifa la Uganda lake Yoweri Museveni kuweza kutuma ndege ambalo lilikuwa limembeba Vice President wa Uganda Likakuja mpaka Kenya. Kipindi ambapo lilikuja mpaka Kenya, likapik ama ile ndege ikabeba Mr. Uhuru Kenyatta, kisha wakaelekea upande wa Kongo kuhudhuria hafla ya maapisho yake Felix Tshisekedi. I remember picha kama hizo ziliweza kutoka, alafu nikaona watu wengine kwenye mitandao ya kijamii wakitusi Uhuru Kenyatta, oh, Uhuru Kenyatta is not a patriotic, yani Uhuru Kenyatta hapendi nchi yake. Kama anapenda nchi yake mbona hakutumia ndege ya kijeshi Air Force One? Kama anapenda nchi yake mbona hakutumia hata KQ? Sasa hivi ndio tumeweza kuambiwa na Kinuthia Mbugua kwamba waliandika barua kuelekea State House wakiomba usafiri, wakakatazwa, kitu ambacho kiliweza kubidi Uganda kutuma ndege lao likambeba Uhuru Kenyatta kuelekea wapi? Kongo. Hilo ndilo taifa ambalo tuko hapa nchini, ladies and gentlemen, mahala ambapo rais mstaafu Uhuru Kenyatta anahangaishwa na serikali ambayo iko mamlakani. Kinuthia Mbugua, chief of staff wake Uhuru Kenyatta, hakumalizia hapo, akatuambia kwamba according to the new constitution of 2010, a retired president is entitled with two high-end vehicles zenye ziko na bulletproof zenye zinambeba, na hizo two high-end vehicles zinafaa kununuliwa pindi tu ameweza kuondoka ama ameweza kuondoka mamlakani, yule retired president ameweza kuondoka mamlakani. Lakini tangia Uhuru Kenyatta alipoweza kuondoka mamlakani, hizo gari hazijawahi nunuliwa, despite wamekuwa wakiandika barua kuelekea State House, na State House inapuuza lile ombi kwamba tunaomba muweze kununulia Uhuru Kenyatta magari mapya ili Uhuru Kenyatta aweze kufanya nini, na yeye aweze kutembea kama rais mstaafu. Kinuthia Mbugua anatuelezea mfululizo wa mateso ya Uhuru Kenyatta. Very nice. Kwa hili gazeti la Sunday Nation, Kinuthia Mbugua, Chief of Staff, anatuambia kwamba mnamo tarehe 25 Januari mwaka 2023 Uhuru Kenyatta aliweza kuandika barua kuelekea State House katika afisi ya William Ruto akiwaambia kwamba yeye ameweza kuamua kwamba afisi yake iwe upande wa Caledonia, Dennis Pritt Road next to State House. Kwa hivyo akaweza kuomba serikali kwamba kwa sababu yeye ameweza kuchagua ile afisi ikuwe afisi yake mahala ambapo atakuwa anakaribisha wageni wanapiga gumzo, atakuwa anatekeleza majukumu yake kama yeye kiongozi wa kuleta amani Afrika. But serikali ya Bwana Ruto iliweza kukataa kabisa kwamba afisi ya Uhuru Kenyatta ikuwe next to State House, mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuchagua. Wakamwambia kwamba, wakampea two choices. Number one is either you move to Nyeri office where Nyali, not Nyeri, Nyali office where the third president of the Republic of Kenya was operating from. Yani wakimaanisha kwamba Uhuru Kenyatta aweze kuelekea katika afisi ambayo ilikuwa ni yake Mwai Kibaki, ama atafute nyumba tofauti ambayo anaona kwamba ikuwe afisi yake. Mambo yamechemka. So ladies and gentlemen, retired President Uhuru Kenyatta anauliza hivi, aliweza kukosea wapi kipindi ambapo serikali hii ya William Ruto inamuhangaisha yeye, kila hatua ambayo ana make kama former president haikubaliki. Magari yanachukuliwa, maafisa wa polisi wa elite wanaenda wanapiga wafanyakazi, bajeti yake ambaye ameweza kutengewa kando na wabunge haifiki kwa afisi yake, magari hayanunuliwi. Sasa hivi anauliza mbona mpaka afisi yake ambayo ameweza kuichagua inakataliwa? Uhuru Kenyatta anasema hivi, the former retired persons like retired Vice President Kalonzo Musyoka yuko na afisi, na serikali inagharamia ile afisi kila mwezi. Kalonzo Musyoka aliweza kuamua kuchagua afisi yake personal, sio serikali iliweza kumpea. Pili, Uhuru Kenyatta ameweza kutuambia kwamba former Vice President Moody Awori aliweza kuchagua afisi yake, sio serikali iliweza kumchagulia, na serikali inalipa kila mwezi. Tatu, Uhuru Kenyatta anasema hivi, Raila Odinga is the former prime minister. According to the constitution, he is entitled kupewa pesa za afisi yeye kama aliyekuwa waziri mkuu, na Raila Odinga aliweza kuchagua afisi yake ambayo iko upande wa Capitol Hill na serikali inalipa kila mwezi. Sasa Uhuru Kenyatta anauliza, what is the problem with him when he chose Caledonia office kama afisi yake ambayo iko karibu na State House? But in this video we want to understand more why this government is making Uhuru Kenyatta to suffer. Tunataka kuweza kuunderstand mbona serikali hii inazidi kumhangaisha Uhuru Kenyatta despite that katiba inasema Uhuru Kenyatta kama former president aweze kupewa pesa zake za kiinua mgongo, aweze kupewa magari, aweze kupewa wafanyakazi. But Uhuru Kenyatta wakati mwingine analazimika kuweza kuomba ndege kutoka taifa lingine, analazimika kuweza kuwalipa personal bodyguards. But before tuweze kuangalia mbona serikali hii inamhangaisha Uhuru Kenyatta, ladies and gentlemen, let me humbly request you, if you are getting us for the first time, please take your 1 second or two, upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja mbili tatu. Ladies and gentlemen, without wasting time, welcome and let's start with our point number one. The reason as to why serikali hii inazidi kumhangaisha Uhuru Kenyatta, reason number one is that Ruto regime want to force Uhuru Kenyatta to exit politics permanently so that they can give him the retirement benefits. Serikali hii inataka kuweza kumlazimisha Uhuru Kenyatta aweze kutoka kwa ulingo wa siasa kabisa, yaani kutoka kwa ulingo wa siasa, jina lake lisisikike mahali popote, atoke kwa ulingo wa siasa. Mfano, asije akachaguliwa kama msemaji wa Mlima Kenya, jinsi ambavyo tumeweza kuona juzi LIMURU 3 waliweza kufanya. Atoke kabisa, asisikike, ndiposa waanze kumpea kiinua mgongo. Kumbuka kwamba as we speak, Mlima Kenya sasa hivi they are regretting why they did not listen to Uhuru Kenyatta. And now Uhuru Kenyatta is now re-emerging in Mount Kenya. Serikali hii inahofia kwamba 2027 endapo hawataweza kumlazimisha Uhuru Kenyatta aweze kutoka kwa ulingo wa siasa, huenda Uhuru Kenyatta akaweza kuwapea watu wa Mlima Kenya mkondo. Sasa watu wa Mlima Kenya fuata huu mkondo, na watu wa Mlima Kenya watafuata. So wanataka Uhuru Kenyatta atoke kwa ulingo wa siasa kabisa, ndiposa waanze kumpea kiinua mgongo. Reason number 2 ambayo inafanya serikali hii ya William Ruto kumtesa Uhuru Kenyatta, they want to teach Uhuru Kenyatta a lesson and they want to show Uhuru Kenyatta that they are the ones in power, they can control anything. Wanataka kumuonyesha Uhuru Kenyatta kwamba sisi ndio tuko mamlakani. Wanataka kumteach Uhuru Kenyatta lesson kwamba sisi ndio tuko mamlakani, tunaweza tukaamua tukupee magari ama tuyachukue jinsi ambavyo waliweza kuyachukua. Tunaweza tukalipa wafanyakazi wako, tunaweza tukapenda tulipe wafanyakazi wako ama tuache. Tunaweza penda tukupee budget ya afisi yako ama tuache. So they want to show Uhuru Kenyatta that wao ndio wako mamlakani. Number 3, the reason as to why wanamtesa Uhuru Kenyatta, Ruto regime, they want to force Uhuru Kenyatta to accept and support Ruto regime ahead of 2027 general election. Unajua, ladies and gentlemen, let me tell you, kipindi mtu anataka uweze kukubaliana na yale ambaye anafanya, first of all lazima akutese.
Lazima akufinye. Sasa serikali hii inataka kumfinya Uhuru Kenyatta, inataka kuweza kumpitisha Uhuru Kenyatta mateso, ndiposa Uhuru Kenyatta aseme, "Ah, wacha tu niunge hii serikali mkono, wacha tu niweze kumpigia William Ruto kampeni 2027 ndio niweze kupata retirement benefits." So wanataka kuweza kumlazimisha Uhuru Kenyatta, wanataka kumchuna kabisa ili waweze kuhakikisha kwamba wanapata support ya Uhuru Kenyatta. Kumbuka up to date Uhuru Kenyatta hajawahi accept kwamba William Ruto aliweza kushinda, because Uhuru Kenyatta alikuwa na support Raila Odinga. Because of that, wanataka kumlazimisha Uhuru Kenyatta aweze kuaccept William Ruto as the president na aweze kumpea mkono. Finally, my final reason is that they want to paint Uhuru Kenyatta's name to be seen as a bad person who does not wish others good. Yaani wanataka kuweza kumchafulia Uhuru Kenyatta jina aonekane kwamba yeye ni mtu ambaye ni mbaya, mtu mwenye yuko na ubinafsi, mtu mwenye hataki kuunga serikali ambayo yuko mamlakani mkono, mambo kama hayo. But ladies and gentlemen, angalia taifa kama America, taifa ambalo limeweza kugrow in terms of politics. Tuliweza kuona Biden aliweza kuingia mamlakani, lakini hajawahi mtesa mtu ambaye anaitwa Trump. Alikuwa anaendelea kumpea kiinua mgongo. Nambari 3, kipindi ambapo Trump alipoweza kuchukua kura 2016, hatukuwahi ona akimtesa Barack Obama eti sasa ameweza kumnyima pesa za matumizi ya afisi yake. Barack Obama was supporting Hillary Clinton, but Hillary Clinton was defeated by Trump. But there is no single day we have seen or we saw during Trump's tenure that Trump has mistreated Barack Obama. But katika taifa letu la Kenya, William Ruto hataki kujua hilo. Nashangaa hata kipindi ambapo atatoka mamlakani, ladies and gentlemen, ni nani ambaye yeye atakuja kumheshimu? What is your take, ladies and gentlemen?